Hujambo mtazamaji, hizi ni habari za Bango na huwa tunafanya kweli kabisa, tunahakikisha kwamba tunaku keep updated with the latest trends ambazo ziko pale kwenye tasnia ya Bango Music. Basi kama ndo kwanza kabisa unatazama video zetu, basi make sure unafanya kweli, una like, una subscribe, alafu unabonyeza ile alama ya kikengele ili upate the latest notification for the latest videos ambazo tuna post pale kwenye channel yetu ya habari za Bango, mtazamaji. Na leo hii mtazamaji, nilikuwa nimetembea hapa kwenye studio ya Mavyombo inaitwa Vyombo Records na nimefanikiwa kupata interview na msanii. Tukizungumza kuhusiana na wasanii, tunazungumza kuhusiana na magwiji wa mziki, na hapa niko naye Chiluba. Mambo vipi bra?
Mambo fiti sana, mi niko fresh sana kabisa kabisa.
Ndio,
Nashukuru kuwa nanyi kunitembelea leo, habari za Bango. Mi niko poa bwana,
kwa mzima kabisa.
Mi nashukuru niko mzima, sijui nawe bwana.
Mimi niko salama kabisa, Mungu anasaidia. Vipi shughuli na kazi?
Shughuli bwana, nashukuru kung'ang'ana tu hivyo, kimbizana, mambo sipo poa vile, lakini sasa nafaa tunajitahidi tu kama kawaida bwana.
Ndio. Unajua watu wengi wamekuwa wakisikia jina Chiluba. Leo hii wako hapa kwenye habari za Bango wanakutazama sasa. Chiluba ni nani?
Ya, kama umekuwa ukisikia kuhusu Chiluba, ujue Chiluba ni upi. Chiluba sasa ndo mimi. Chiluba ni mzaliwa wa hapa hapa Pwani, Kilifi County. Mimi ni mtoto wa pili kwa mama yangu, na vile vile Chiluba hiyo ni stage name, kwa sababu pengine watu wanafikiria pia Chiluba katika ama maeneo ya Pwani hatujaisikia hiyo. Chiluba ni stage name, lakini official name yangu mimi naitwa Edison Kombe. Chiluba hiyo ni stage name ambayo pengine ukitaka kujua zaidi pengine unaweza ukanifuata na ukaelewa kivipi vipi, yani nimeenda mpaka nikajiita Chiluba.
Na ulianza lini muziki?
Mziki kusema kweli nilianza kitambo, nilianza kitambo sana, nadhani nilikuwa kwa darasa la saba nikikumbuka vizuri, lakini niseme kwamba official kuingia katika industry ya mziki ama niseme kwamba kuingia studioni kurekodi sikuanza kitambo sana. Nilianza 2018 kuingia studio na kusikizwa na maproducer na kunipa opportunity ya kunirekodi hiyo 2018 mpaka sasa hivi.
Kitu gani kilikupa msukumo ukaamua kuwa msanii?
Kitu kilinipa msukumo, kitu cha kwanza ni wenye walikuwa wananisikiza nikiimba utotoni katika mikusanyiko midogo midogo, akinisikia nikiimba, so ile morali kwamba "Hey bro, you have the talent, wewe uko na talanta ya uimbaji, waona vipi bana ukachukulia maanani hii talanta?" So ile ndio ilinipa motisha mimi niweze kuingia studio ama nitafute studio nikasikizwe na maproducer ili kwamba ifike kilele cha kurekodi. Kwa hiyo haikutokea tu kwamba mimi mwenyewe tu nijiingize tu studio, ni ile wale watu walikuwa wakinisikiza katika kila mikusanyiko, kwa ukipata opportunity ya kuimba, kuna ile kwamba "Eh bwana, uko vizuri, bwana uko vizuri, kwa nini usijaribu kusukuma bwana ukaingia studio ili kwamba isiishie tu hapo hapo?" That's how nilifikia kilele cha kuingia studio na kuanza kurekodi nyimbo yangu ya kwanza hiyo 2018.
Nyimbo ngapi so far?
Tukizungumza kuhusu nyimbo ngapi? Hiyo no. Kusema kweli sijui idadi yake, lakini si chini ya 100, ni 100 na zaidi. Tangia nianze kuingia studio na kurekodi mpaka sasa hii ni nyimbo 100 na zaidi.
Nyimbo yako ya kwanza ilikuwa gani?
Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa kwa gospel. Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa kwa gospel kwa naitwa Nangoja, ambayo nilifanya production Voi, na producer mwingine pale aitwa Kaka Fedi. So ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza na safari ikaanzia hapo.
Sasa hivi unaimba Bango Music na umesema ulianza na gospel pale. Kipi kilikufanya ukahama kutoka gospel hadi sasa unaimba bango?
Bwana, kikubwa zaidi bwana chenye kilinifanya nikiingia Bango, na tuseme pengine si kuingia Bango azineti ile kwamba nimeacha sasa pengine kuimba gospel.
Ndio.
Okay, kwa sababu mimi ni mzaliwa Pwani, kuna demand ya kuimba mziki wa Bango. Mziki wa Bango kuna demand katika eneo letu la Pwani, na kwa sababu mimi ni msanii na nilijaribu, nilikuwa kunaimba gospel, lakini sasa ile kwamba demand iko, watu wanataka kuimba nyimbo za Bango, ikabidi pia niingie katika hii industry ya muziki wa Bango, kwa sababu tukiachia hao kina Mzee Ngala peke yao na kina hawawezi tosheleza ile soko ambayo inatakikana katika hii pwani yetu.
Na toka ulipoanza muziki, safari yako ya muziki imekuwaje?
Safari ya muziki bwana ni ngumu, hapo siwezi wadanganya, safari ya muziki ni ngumu sana, lakini all in all alhamdulillah, itashukuru tu, bado tumo tunapambana kabisa.
Changamoto anazopitia msanii wa Bango ni kama gani?
Changamoto ziko kibao sana. Na tukianza na changamoto ya kwanza ni production. Kitambo producer akusikize mpaka akubali kukurekodi itachukua muda. Kitu ya kwanza, wewe ni mtu from nowhere. Umeenda studio, mi nataka kuimba, naomba mnirekodi. So hawakujui, wanajua majina makubwa makubwa. Kwa hiyo kama hatukujui, lazima tutakuweka pending. So hiyo ndio changamoto moja ya kwanza ambayo nilipata kuingia studio, nilikuwa pending like wewe tulia mwanzo, itafikia time pengine kwamba kama ni kurekodi, baada ya kuwa tumetambua, tumekusikiza uwezo wako, that's why itafikia mahali tuweze kukurekodi. Kwa hiyo nilipata changamoto kubwa sana kitambo nianze kuimba, niingie kwa booth kurekodi, nilichukua muda sana. Lakini final nikamanage, nikasikizwa na maproducer na nikarekodi.
Unajua wanasema kwamba mziki wa Bango toka uanze haujavuka nje ya pwani. Unadhani wasanii tunafeli wapi?
Wasanii tunafeli kitu kimoja. Kitu ya kwanza, Bango tumelifanya too local. Vile sisi huu mziki ni wa pwani, nikizungumza kuhusu pwani, Mosomo wa Mijikenda, unapata wasanii wengi tutaamua kuimba katika lugha ya Kimijikenda. Sasa tukiimba lugha ya Kimijikenda inakuwa vigumu huu mziki wetu kupenya, kwamba utoke mpaka usikizwe na watu kutoka nchi za nje ama pengine outside our coast region, inakuwa ni ngumu kwa sababu kama nimeimba Kigiriama na nikifika Nairobi, most of the ethnic groups Wagiriama ni kidogo, so inakuwa vigumu huu mziki wetu kusikika nje. Ndio maana sasa unasalia tu hapa hapa pwani, unasalia tu hapa hapa pwani. Lakini tukijaribu ku modernize, as in upate kuna wasanii wengine, okay, saa hii wengine wanaimba Kizungu, wengine wameimba sana Kiswahili. Unapata sasa kama ni Kiswahili, watu wengi wanaweza kusikiza ule ujumbe ambao unazungumzia. So ni nyimbo ambayo inaweza kusikizwa na watu kutoka nje. Lakini tukiimba tu hii our local language ya pwani, then inakuwa ngumu sana kutoka nje. So muziki unabakia tu katika maeneo ya pwani.
Unajua tukizungumza kuhusiana na mziki wa Bongo pale na miziki mingine ambayo iko, ni kwamba utaona kwamba kuna wasanii ambao pale wako na association. Kama kuna jambo wale wasanii pale wanakuja pamoja, wanaona wanatetea lile jambo. Unadhania sasa kwamba ni muda mwafaka wasanii wa Bango wakuja na association ya kujitetea?
Associations ni muhimu, lakini sasa inategemea na malengo. Malengo ya associations ni gani? Kwa sababu kama vile ulizungumza kuhusu wasanii wa Bongo, wako na associations na wana push music, wanatoka inafikia mahali inafikia an international music. Kitu yenye sisi tuna lack from the beginning, kama unaingia katika, tukiingia katika industry ya muziki wa Bango, kilele chake inakuwa ni nini? Unapata wasanii wengi wa Bango, tukiingia katika muziki wa Bango unapata ni mtu tu anataka ile mimi kama mimi, nataka tu ning'ang'ane mimi kama mimi kama Eddy Chiluba, nikitoboa inasalia tu kama, I mean, inasalia tu kitu ambao ni it is me only. Lakini sasa ungekuwa na uwezekano kwamba from the beginning mimi naanza huu muziki, lakini sasa sianzi peke yangu, wacha nijaribu kuanza na group fulani ambao kwamba tutasaidiana kupush hii music. So tukikaa kama group, I'm sure tukiwa kama group kuna mawazo tofauti tofauti ambayo yatatoka kutoka kwa wale ambao watu wanatuzunguka. Lakini sasa wasanii wengi wa Bango tunakaa tu, tunatokea tu si wenyewe na tunang'ang'ana tu kivyetu, ukiona kidogo unazishika mbili tatu, basi ndio hivyo tu, unajitenga na wenzako na unang'ang'ana. So inaishia tu kwamba migawanyiko mingi, migawanyiko mingi, mwisho wa siku muziki unasalia tu hapa.
Suluhu ni gani hapo?
Hapo suluhu inafaa lianze na wakubwa wetu ambao sasa wametutangulia katika hii tasnia ya muziki. Waje pamoja. Hii miungano iwepo na isiwepo tu kwamba for formality, lakini iwepo, iwe inaonekana kwamba wanaweza wakaungana na waweze kuonyesha ule umoja kama wasanii wa Bango kutoka eneo la Pwani. Na I'm sure wale wakubwa zetu ambao wametutangulia katika muziki wa Bango wakishaonyesha ule umoja, wenye wanaanza na wenye tunaanza sasa hivi kuelekea kuania kufikia mahali wamefika, pia I'm sure tutafuata nyayo zile zile ambazo tunaweza sema ni njia nzuri, na kilele chake tutaanza tu kama group na tutaendelea kama group. Yeah.